Aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili hii ya kipekee ambayo ametupa, na maneno anayokwenda kutusikizisha mchana huu wa leo yanatoka kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14, sura ya 14 na mstari ule wa kwanza mpaka wa sita. Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari ule wa kwanza mpaka wa sita. Lakini nataka sana ule wa sita na kusomea hii mistari yote ili upate context, upate picha nzima. Biblia inasema namna hii: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Sikiliza hayo maneno. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Glory be to God. Ujumbe huu nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema mtambue Yesu kama njia, kweli na uzima. Mtambue Yesu kama njia, kweli na uzima. Mtambue Yesu kama njia, kweli na uzima. Mtu mmoja aliandika mahali fulani kwenye kitabu chake kwa lugha ya Kiingereza akasema namna hii, na quote, "Without the way there is no going. Without the truth there is no knowing, and without the life there is no living." Without the way there is no going. Kama hakuna njia, hakuna mwendo, hakuna kwenda. Utatoka unakwenda wapi? Kwa sababu njia hakuna. Njia hakuna. Na kama hakuna truth, kama hakuna kweli, hakuna kujua, hakuna kujua. Utajua kitu gani? Ni giza tu, ni giza tu. Ndio maana unaona ulimwengu hauna kweli, ndio maana giza limeingia. Kwa hiyo hawana wanachokijua, hawana wanachokijua. Lakini kwa nini kanisa linapinga ushoga? Kwa sababu wanacho wanachokijua, ndio maana hawanyamazi kimya, wanapinga. Kwa hiyo where there is truth, kuna kujua, kuna kujua. Lakini anasema where there is no life, there is no living. Mahali ambapo hakuna uzima, hakuna maisha, hakuna maisha. Ni ndoa, lakini ndoa iliyokufa haina maisha. Ni huduma, lakini huduma iliyokufa haina maisha. Yaani hakuna uzima. Where there is no life, there is no living. Ndio maana Yesu anasema nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele, ili maisha yawepo. Kwa hiyo nakubaliana kabisa na maneno ya huyu mwandishi kwamba without the way there is no going, without the truth there is no knowing, and without the life there is no living. Glory be to God. Hiyo quotation hiyo ina support statement ya Yesu Kristo anayosema mimi ni njia na kweli na uzima. Maneno haya hayakunenwa na mtu mwingine yoyote, yalinenwa na Yesu Kristo mwenyewe. Wenzetu wanasema haya Ni among those words ambazo alikuwa anasema great I am. Anasema mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mkate wa uzima, mimi ni ufufuo sijui na nini na uzima, mimi ni mlango wa kondoo, mimi. Ziko saba na moja kati ya hizo ndio hii hapa. Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu hakusema maneno haya hivi hivi tu kwa sababu alitaka kusema. Kuna kitu kilimsukuma, kuna tatizo lililomsukuma mpaka apelekee kusema namna. Kuna hali iliyomsukuma mpaka aweze kutoa hiyo statement, mpaka aweze kuzungumza hayo maneno. Kwa kuwa alikuwa, unajua ukisoma sura ya 13 na hii ya 14, 15, unaona alikuwa anawaandaa kisaikolojia wanafunzi wake kwa habari ya kuondoka kwake kurudi kwa Baba. Alikuwa anawaandaa kisaikolojia. Lakini wanafunzi wakafadhaika mioyoni mwao, wakaingiwa na woga, wakaingiwa na mashaka. Walikuwa wanafikiri maisha bila Yesu yatakuwaje? Maisha bila Yesu yatakuwaje? Kwa hiyo walipata woga, walipata mashaka, kwa sababu hawakumtambua Yesu. Hawakumtambua Yesu. Na kichwa chetu cha somo kinasema nini? Mtambue, mtambue, mtambue Yesu kama njia na kweli na uzima. Ndugu zangu, kutambua ni zaidi ya kuona. Ni zaidi ya kuona. Ni zaidi ya kujua, kutambua. Labda nikupe mifano kadhaa. Kuna wakati ule marehemu Mkapa akiwa kwenye utawala wake, alienda kwenye kijiji fulani. Alipokuwa anapita akamkuta mtoto amekaa barabarani. Rais akashuka akamwambia, ujambo? Ujambo? Naambia si jambo, shikamoo. Unanifahamu mimi naitwa nani? Ndiye, wewe si Mkapa tu bwana wewe. Mimi nani? Wewe si Mkapa tu bwana wewe, wewe si Mkapa tu. Dogo alikuwa amemuona Mkapa lakini alikuwa hajamtambua. Anamuona kama Mkapa, hajamtambua kama rais. Maana yake angejua kwamba naongea na rais, heshima ingekuwa ni ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikupe mfano mwingine. Ukiwaangalia wale wanafunzi wa Yesu kwenye kitabu cha Luka sura ya 24, walikuwa wanatembea namna hii, wanaongea habari za Yesu wa Nazareth. Yesu akawatokea katikati yao, akawa anawauliza mnaongea nini? Wanamwambia, kwani wewe hujui yaliyotokea mambo ya Yesu wa Nazareti? Wanaongea hivyo, wanaongea wasimtambue kwamba ni Yesu Kristo, ila wanamuona, wanamuona, wanaenda naye. Biblia inasema walipofika kijijini kwao wakataka kama kuendelea, Yesu akataka kama kuendelea hivi, wakamwambia ingia ukae na sisi, jua limeshazama ili, ingia ukae na sisi. Alivyoingia Yesu, walipoweka mkate pale, Yesu akachukua akabariki. Alipoumega namna hii Biblia inasema macho yao yakafumbuliwa, nao wakamtambua. Glory be to God. Maana yake walikuwa wanamuona, lakini walikuwa hawamtambui kwamba huyu ni Yesu. Walikuwa wanamuona, lakini walikuwa hawatambui mamlaka iliyo ndani yao. Mkate ulivyomegwa namna hii, wakamtambua kwamba huyu amebeba kitu cha tofauti. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hali ya kutokutambua inaweza ikawepo kwa sababu ya mazoea, kwa sababu ya mazoea. Nikupe mifano michache. Najenga hoja, mtambue Yesu. Nasema kutambua ni zaidi ya kuona. Kutambua ni zaidi ya kutaja taja. Kutambua ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie Kora na grupu lake kwenye lile kanisa la wakati ule. Mungu amemweka Musa kama kiongozi wao, manake Mungu aliweka vitu ndani ya Musa kwa ajili ya watu wake. Lakini kina Kora walikuwa wanamuona Musa, lakini walikuwa hawamtambui Musa. Kwa sababu gani? Walikuwa hawaelewi kile kitu Mungu alichoweka ndani ya Musa kwa ajili yao.
Matokeo yake waliadharau kwa Musa. Matokeo yake wakaanza kumpinga Musa. Walikuwa wanamuona lakini walikuwa hawamtambui. Wanafika mahali wanamwambia Musa, mkutano huu wote ni mtakatifu, kwa nini wewe unajitukuza juu ya huu mkutano? Imetosha Bwana kutuongoza, imetosha. Musa anawaambia njooni basi tuongee. Wanamwambia hatuji basi. Kwa nini? Wanamuona Musa lakini hawamtambui. Kutambua ni zaidi ya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa na mke unamuona lakini humtambui kama ni mke. Unaweza ukawa una mume unamuona lakini hutambui kile alichobeba kwa ajili yako, kile Mungu alichombebesha kwa ajili yako. Lakini siku Mungu akikupa kumtambua mmeo, nakwambia utakuwa na heshima ya tofauti sana. Siku Mungu akikupa kumtambua mkeo, sio kumuona, kumtambua, utakuwa na heshima ya tofauti sana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanamuona Yesu lakini walikuwa hawamtambui. Ndio maana Yesu anasema kwamba mimi naenda kwa Baba, bado kitambo kidogo mtaniona, bado kitambo kidogo hamtaniona. Wanafadhaika mioyoni mwao, wanahangaika mioyoni mwao, wanaona woga. Kwa nini? Kwa nini wanaona woga? Sasa katika kuwatazama wanafunzi, Yesu aligundua kuwa wanafunzi walikuwa na changamoto za aina tatu ambazo zilihitaji majibu, zilihitaji utatuzi. Na hizi ndizo changamoto ambazo zinautesa ulimwengu wa sasa, zinatesa watu wa karne hii. Changamoto hizi tatu. Changamoto ya kwanza, wanafunzi walikuwa hawaijui njia. Hawaijui njia. Japo njia ilikuwa katikati yao, lakini walikuwa hawaijui. Uko kwenye kanisa miaka chungu mzima, uko kwenye dini miaka chungu mzima, lakini huijui njia. Unamtaja Yesu, unaimba habari za Yesu, lakini huijui njia. Na kama huijui njia, huna mahali utakapokwenda, unajua. Without the way there is no going. There is no going. Wako na Yesu wanafunzi, lakini hawaijui njia. Yesu anawaambia naondoka, wanafadhaika. Kufadhaika kwao ni kwa sababu hawaijui njia, watatoka tokaje? Hawaijui njia. Maisha yanakuwaje bila Yesu? Lakini changamoto ya pili, walikuwa hawaijui kweli, japo hiyo kweli ilikuwa pamoja nao namna hii, lakini walikuwa hawaifahamu hiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli ilikuwa pamoja nao, lakini walikuwa hawaifahamu. Yesu akajua kwamba hiyo ni changamoto. Ya tatu, walikuwa na changamoto ya kukosa uzima, japo uzima ulikuwa miongoni mwao. Mimi sijui kama unapata kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka tupate hapa. Uzima uko katikati yao, lakini wanahangaika, wanapata wanashindwa kunufaika na ule uzima. Wanauona lakini hawajui namna ya kujiconnect kwenye huo uzima. Wanaiona kweli lakini hawajui kwamba hii ndio kweli na namna gani watakavyonufaika na hiyo kweli. Njia iko katikati yao, lakini wanajiuliza tu njia iko wapi? Njia hawaoni. Yesu anasimama anasema, come on, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Leo changamoto hizi tatu kama nilivyosema ndio zinatutesa katika ulimwengu huu wa sasa. Ulimwengu hauoni njia, ulimwengu haujui kweli, ulimwengu umekosa uzima, umekosa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasimama, anajitambulisha ili watu wamtambue. Anasema, jamani, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Anakuja na statement of solution, Anakuja na utatuzi wa tatizo kwamba njia msiitafute mahali kwingine kokote, kweli msiitafute mahali kwingine kokote, uzima msiutafute mahali kwingine kokote, mmekuwa nao hamjauona, lakini sasa nataka niwaambie mimi ndimi njia na kweli na uzima. Glory be to God. Kutambua ni zaidi ya kuona. Ndio maana anasema kwenye Marko sura ya 4 mstari wa 12 anasema wana macho wakatazame lakini wasione, wakasikie lakini wasielewe. Kwa nini? Maana yake wakielewa watatambua. Ndio maana unaweza ukaangalia ukatazama lakini usione. Sasa anachotaka Roho Mtakatifu uende hatua zaidi. Unapotazama ufike mahali uone kile Mungu anachotaka ukione. Ukisikia uelewe ili upokee kile Mungu anachotaka upokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema mtambue Yesu kama njia na kweli na uzima. Glory be to God. Sasa jambo la kwanza Yesu anasema mimi ndimi njia, mimi ni njia. Nataka kueleza hivyo vipengele vitatu. Mimi ndimi njia. Naanza na njia kabla sijaja kwenye uzima na kweli. Mimi ndimi njia. Yesu anajua kuwa watu wamepotea, lakini watu wenyewe hawajui kama wamepotea. Hawajui kama wamepotea. Ndio maana kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 12 anasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa sawa, lakini mwisho wake hizo njia ni mautini. Anajiona yuko sawa, lakini kumbe amepotoka. Na niwaambie ndugu zangu, ni ngumu sana kumsaidia mtu ambaye haoni au hajui tatizo lake. Ni ngumu sana. Mtu asiyeona au asiyejua kosa lake kumsaidia ni kazi sana, kwa sababu atajihesabia haki kwamba hajakosa, atajihesabia haki kwamba anajua kwamba hajapotea, lakini kumbe amepotea. Anajiona yuko sawa. Ilikuwa kazi sana kumleta mama Msamaria kuja kwenye njia. Anakutana na Yesu. Yesu anamueleza pale habari za kumwabudu Baba katika roho na kweli. Mama Msamaria anamwambiaje? Anamwambia kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 24 kuendelea kule, anamwambia baba zetu waliabudu katika mlima huu. Wewe unaniambia kitu gani Bwana? Baba zetu waliabudu kwenye mlima huu, na nyinyi Wayahudi mnaabudu sijui huko. Baba zetu. Kwa hiyo msingi wake ulijengwa kwa baba zake. Haoni kwamba amepotea. Anamwambia Yesu, achana na habari zako, mimi nafuata baba zangu nilivyowakuta wanaabudu. Yesu akamwambia, mama, sikia, saa inakuja wamwabudu Mungu halisi watatoka kwa baba zao wataingia kwenye njia ambayo ni Yesu Kristo. Glory be to God. Wamwabudu Mungu halisi watakuja kwenye njia iliyo sahihi. Lakini haikuwa kazi rahisi. Mama Msamaria anamuona Yesu lakini hajui kwamba hii ndiyo njia sahihi. Yeye anasema baba zetu. Watu leo hii wapo makanisani wanamtaja Yesu lakini hawaoni kwamba Yesu ndiyo njia. Wanafuata taratibu na misingi ya baba zao kwenye dini zao. Yesu anabaki kutajwa tu namna hii. Yesu akamwambia mama, saa ipo na saa imekwisha kufika, wamwabuduo Mungu halisi lazima waje kwenye njia sahihi. Glory be to God. Na njia sahihi ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Isaya 35 mstari wa 8 anasema, na hapo kutakuwa na njia kuu na njia. Napenda hiyo. Kutakuwa na njia kuu, highway, na njia. Anasema na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawawezi kupita juu yake, Wale waipitao ni wale wasafirio. Anasema japo ni wajinga, hawatapotea. Glory be to God.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie namna hii, mchungaji wako ni njia, lakini sio njia kuu. Mtume wako ni njia, lakini sio njia kuu. Dhehebu lako ni njia, lakini sio njia kuu. Yeye anasema kutakuwa na njia kuu, na hiyo itaitwa njia ya utakatifu, na hiyo sio nyingine, ni Yesu Kristo wa Nazareth. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwenye njia, ingia kwenye njia kuu. Toka kwenye uchochoro, njoo kwenye njia kuu. Na hiyo njia kuu ni njia ya utakatifu, na sio nyingine, ni Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa mtakatifu kwa sababu uko kwenye njia. Hauwezi ukawa mcha Mungu kwa sababu uko kwenye njia. Anasema utakatifu tunaupata kwenye njia kuu. Glory be to God. Haiwezekani uwe kwenye njia kuu alafu usiwe mtakatifu. Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Muangalie jirani yako, muulize uko kwenye njia au uko kwenye njia kuu? Toka kwenye hiyo njia, nenda kwenye njia kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Watu wako katika dini zao wanasali, wako na watumishi wakubwa wakubwa, wamejiweka karibu na watumishi wakubwa wakubwa. Unaanzia wapi kuwaambia kwamba wamepotea? Unaanzia wapi? Kwa hivyo mimi nasali kanisa la mchungaji, anataja lile jina kubwa kubwa. Mimi nasali kwenye dhehebu, anataja lile kubwa kubwa. Mimi nataja, nataka nikwambie hivi, mitume walikaa na Yesu, Yesu mwenyewe, lakini hawakuijua njia. Kwa hiyo hata kama dini yako ndiyo dhehebu la kwanza, haimaanishi kwamba dini yako kuwa dhehebu la kwanza ndio unaijua njia. Unaweza ukafa kwenye hiyo dini na huijui njia. Hata kama uko karibu na mtumishi anayeshusha moto, hiyo sio tiketi ya kukufanya wewe uijue njia. Lazima Mungu mwenyewe ahusike kukufanya uijue njia, vinginevyo utabaki tu, niko na watumishi wakubwa wakubwa, ni so what? Bwana Yesu asifiwe. Nataka watoto wangu msijivunie tu kuweko hapa, hapana. Jivunieni kwamba mko kwenye njia kuu na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka kwamba mitume kama nilivyokuambia walikuwa na Yesu kwa miaka 3.5, lakini bado njia walikuwa hawaijui. Yesu anajitambulisha kwamba yeye ni njia. Maana yake ukiona hauko kwa Yesu, ujue kwamba hauko kwenye njia kuu. Yaani hiyo ndio ikupe kuelewa namna hiyo. Ukiona kwamba hujaokoka, hata kama uko na watumishi wakubwa kiasi gani, hata kama uko kwenye dhehebu kubwa kiasi gani, kama hujaokoka wewe hauko kwenye njia, manake hauko kwa Yesu, na ni hatari. Utakuwa tu uko kwenye dini lakini hauko kwa Yesu. Uko kwa mtumishi fulani lakini hauko kwa Yesu. Na hiyo ni hatari, umepotea. Ndio maana kwenye Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 20 mpaka wa 22, Yesu ilibidi aanze kuikemea ile miji. Anasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kama miujiza na ishara zilizotendeka kwako zingetendeka huko Sidoni na wapi sijui, wangelitubu na kugeuka, wangelitubu na kugeuka na kurudi kwenye njia. Lakini wewe umeona miujiza, umesikia mahubiri, lakini bado umekuwa mgumu, umekataa kuja kwenye njia. Sikia neno la Bwana ya mchana huu wa leo. Miujiza ambayo Mungu ameifanya kwenye kanisa lenu, mahubiri ambayo wahubiri chungu mzima wamekuja na kuhubiri kwenye hilo kanisa, bado hubadiliki, bado hubadiliki. Ni hatari. Lengo la mahubiri ni kukutoa kwenye njia uingie kwenye njia kuu, likutoe kwenye viuchochoro uingie kwenye highway, na hiyo highway sio nyingine, ni Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana unahubiriwa, ndio maana Mungu anaachilia miujiza, anaachilia ishara kukufanya wewe ugeuke, utubu, uingie.
Njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili mtu aijue njia, ndugu zangu, ni muhimu ajue anapokwenda. Kama hujui unapokwenda, kila njia kwako itakuwa sawa. Kila njia kwako itakuwa sawa. Ili ujue njia, lazima ujue unapokwenda. Ukiangalia sura ya 14 tuliyosoma mstari wa 4, Yesu anasema, nami niendako mwaijua njia, nami niendako mwaijua njia. Mstari wa 5, Tomasi akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Maanake tungejua uendako, automatically tungeijua njia, tungejua destination, tungejua njia, lakini hatujui uendako. Ndiyo Yesu anamwambia mstari wa 6 kuwa anaenda anaelekea kwa Baba, na yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Maana yake anaambia destination yangu ni kwa Baba, ni kwa Baba, na njia yenyewe ndiyo mimi. Hakuna mtu atakayefika kwa Baba isipokuwa kwa njia mimi. Nataka nikwambie namna hii, kanisa lako halijaweza kuwa njia ya kufika kwa Baba. Mchungaji wako hawezi kuwa njia ya kufika kwa Baba. Nabii wako hawezi kuwa njia ya kufika kwa Baba. Yesu ndio highway ya kufika kwa Baba. Unataka kufika kwa Baba, kama destination yako ni kwa Baba, njia sio dini, njia sio mtume fulani, njia sio mchungaji fulani. Kama destination yako ni kwa Baba, njia ni Yesu Kristo. Glory be to God. Lakini leo hii wachungaji wetu ndio tumefikiri. Sasa sisemi msiwaheshimu wachungaji wenu, lakini nasema hivi, mchungaji wako hawezi kushika nafasi ya Yesu Kristo. Hawezi kushika nafasi. Mtume wako kwa namna yoyote hawezi kuwa sawa na nafasi ya Yesu Kristo. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kuna watu leo hii heshima tunayompa Yesu ni ndogo ukilinganisha na heshima tunayowapa wachungaji wetu. Nakwambia haya ni makosa makubwa sana. Heshima tunayowapa mitume wetu na manabii ni kubwa kuliko tunayompa Yesu Kristo. Lakini nataka nikwambie hivi, labda kama una destination yako nyingine, mfanye mchungaji wako kuwa njia. Kuna destination utafika hiyo ya kwako. Mfanye mtume wako kuwa njia, utaenda destination nyingine. Lakini kama destination ni kwa Baba ambaye ndiyo Mungu wetu, basi njia itabaki kuwa ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili nalisema popote, saa yoyote, bila kumung'unya maneno wala kupepesa macho, kwamba njia sio dini yako wala dhehebu lako wala mchungaji wako wala mtume wako wala nabii wako. Njia ni Yesu Kristo aliye hai. Unamtaja kwenye kinywa chako mtume wako mara nyingi kuliko unavyomtaja Yesu Kristo. Unamtaja kwenye kinywa chako mchungaji wako mara nyingi kuliko unavyomtaja Yesu Kristo. Unamtaja nabii wako kwenye kinywa chako mara nyingi kuliko unavyomtaja Yesu Kristo. Hilo ni tatizo, ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kuwa destination yako ni kwa Baba ambaye ni Mungu, lazima utajua kwamba njia ya kukufikisha huko ni Yesu Kristo. Ukikaa kwenye njia ya dini, ujue destination yako ni nyingine na sio ile tena. Ndio maana kwenye Matendo sura ya 4 mstari wa 12 anasema Petro, baada ya kuona watu hawaelewi njia, wanashangaa shangaa, wanawauliza vitu vya ajabu, anawaambia hakuna wokovu kwa mwingine awaye yoyote, haupo. Hakuna wokovu kwa nabii awaye yoyote, hakuna wokovu kwa mchungaji mwingine awaye yoyote, hakuna wokovu kwa mtume mwingine yoyote, hakuna wokovu kwenye dini. Anasema kwa sababu hakuna jina jingine walilopewa wanadamu chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Glory be to God, ambayo ni njia na kweli na uzima. Bwana asifiwe sana.
Ndio maana kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 18, Waefeso 2 mstari wa 18 anasema kwa maana kwa yeye, kwa maana kwa yeye, yeye nani? Yesu Kristo. Kwa maana kwa yeye tumepata njia ya kumkaribia Baba kwa Roho mmoja. Baba ndiyo destination yetu, kwa Baba ndiko tunakokwenda. Njia iko wapi? Anasema kwa yeye, yani kwa Yesu Kristo tumepata njia ya kumkaribia Baba kwa Roho mmoja, sio kwa njia ya dini yako, sio kwa njia ya mchungaji wako, sio kwa njia ya dhehebu yako. Kwa yeye Yesu Kristo tumepata njia. Mtambue Yesu kama njia na kweli na uzima. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 2, watu waliookoka walikuwa wanaitwa watu wa njia ile. Watu wa njia hii, watu wa njia ile walikuwa, kwa sababu wameijua njia, kwa hiyo walikuwa wanawaita watu wa njia ile. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, Yesu anasema mimi ndimi kweli, mimi ni njia na kweli. Ndugu zangu, hii ni changamoto ya pili ambayo Yesu aliiona kwa wanafunzi na ambayo ni tatizo kubwa kwa watu wa ulimwengu wa leo. Tatizo la kutokuijua kweli ya Mungu ni tatizo hatari. Mtu asipoijua kweli ni shida, ni shida. Maana yake anakuwa ni mjinga. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema moja kati ya maadui wa taifa hili ni ujinga, ni kutokufahamu mambo, ni ujinga. Sasa kutokufahamu kweli ya Mungu ni tatizo, na ndio maana nilikwambia leo hii watu wa ulimwengu ukiwaambia ushoga, wanaambia kwani ina shida gani? Tatizo liko wapi? Shida ni wajinga. Lakini watu wa Mungu kwa sababu wanaifahamu kweli, wanawaambia hapana, hapana, hii tutapinga mchana, tutapinga usiku, tutapinga asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu wanaufahamu, wanaijua kweli. Huwezi ukaijua kweli alafu ukawa umefungwa. Hapana, ukiijua kweli lazima utakuwa huru. Hata wote wangekuwa kinyume, utasema hapana, hiyo nimekataa, nimekataa, kwa sababu naifahamu kweli. Glory be to God. Zama zimefika watoto wangu za kuijua kweli ili tuweze kupambana na ulimwengu. Nje hapo ulimwengu utatumeza, ulimwengu utatumeza. Wewe mtu umeokoka vizuri, naambia huyu shoga, unasema lakini sijui inaonekana, lakini ni haki yao bwana, ni haki yao. Wewe umeokoka, unajielewa wewe? Unajielewa? Watu wa dunia hawaifahamu kweli, lakini cha kusikitisha hata watu wa Mungu leo hii hawaifahamu kweli, na ndio maana kanisa linayumba. Watu wanapeperushwa na kila upepo wa elimu, mafundisho ya kila aina yanawapeperusha namna hii. Kwa sababu gani? Hawaifahamu kweli. Yesu anasimama katika hali ya sintofahamu namna hiyo, anajitambulisha, anatoa ufumbuzi wa mambo, anasema mimi ndimi kweli. Mnataka kujua ukweli wa mambo, msiende kwa wanasayansi, msiende kwa wanasiasa, msiende sijui kwa, anasema mimi ndimi kweli. Kweli inapatikana kwake. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ndio maana kwenye Yohana sura ya 18 mstari wa 37 tunamuona Yesu na Pilato pale. Yohana 18:37, Pilato akamuuliza, kwa hiyo wewe ni mfalme? Yesu akajibu, wewe wasema kwamba mimi ni mfalme. Kwa sababu hii nilizaliwa. Napenda hayo maneno. Kwa sababu hii nilizaliwa, na kwa ajili ya hili nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Nampenda Yesu. Anamwambia Pilato, nimekuja ulimwenguni ili kuifunua kweli, niishuhudie kweli. Ndio maana nilizaliwa na ndio maana nilikuja. Maana yake nini?
Anachosema Yesu maana yake kwenye ulimwengu kumejaa udanganyifu, kwenye ulimwengu kumejaa uongo, na ndio maana ni shida watu kupambanua, kwa sababu kweli haipo. Lakini mimi nimekuja ili niipenyeshe kweli, niishuhudie kweli, ili watu waweze kujua kati ya uongo na ukweli, waweze kuchagua ukweli. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma ule Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9 anasema yule nyoka audanganyaye ulimwengu wote, ulimwengu wote ametupwa huko chini. Kwa hiyo unaweza ukaona ulimwengu wote uko chini ya udanganyifu. Ndio maana leo tunaletewa mambo ya ajabu ajabu, tunadanganywa. Lakini Yesu anasema alikuja ili aishuhudie kweli. Na Waswahili wanasema palipo na ukweli uongo unafanya nini? Uongo unajitenga. Tunaweza tukapiga makelele sana huko, lakini kama hatuionyeshi kweli ya Mungu, haya mambo yatatufunika, yatatufunika. Unapokaa na wamama wenzio, unapokaa na wababa wenzio, ifunue kweli ya Mungu, ishuhudie kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ndio itawafanya watu waache uchawi. Kweli ya Mungu ndio itawafanya watu waache ukahaba. Kweli ya Mungu ndio itawafanya watu waache hasira. Kweli ya Mungu ndio itawafanya watu wasichukiane. Kweli ya Mungu, mahali ambapo hakuna kweli, uongo unatawala. Watu wanafikiri chuki ni nzuri, kumbe chuki inawatafuna. Watu wanafikiri hasira ni nzuri, kumbe hasira zinawatafuna. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kweli ya Mungu. Kama Yesu mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu alikuja kuishuhudia kweli, wewe kazi yako ni nini? Unashuhudia kitu gani? Hakuna mwenye huzuni. Mama kule chuoni, wewe kule chuoni, wewe usipowashuhudia wenzako kweli ya Mungu, watakushuhudia uongo wa shetani, na utafika mahali utaingia. Kwa nini? Kwa sababu unajua wanasayansi wanasemaga hakuna vacuum, hakuna mahali panapokaga na uwazi. Yaani kila space lazima ijazwe. Kwa hiyo ukiwa kazini, ukiwa sijui nyumbani, kama huisemi kweli ya Mungu, lazima shetani atainua watu wa kukuambia mambo ya kishetani. Lakini ukifika mahali na kujitambulisha kwamba mimi ni mlokole, nimeokoka, unapiga injili, maanake unafunga milango ya mahubiri ya kishetani kuletwa kwako. Asema yule, msimpelekee mambo ya kipuuzi. Yule msimpe. Kwa nini? Kwa sababu umeishuhudia kweli na kweli imefukuza mambo mengine yote ya uongo. Ndugu zangu, ulimwengu huu umejaa udanganyifu. Yule joka audanganyaye ulimwengu wote alitupwa huko. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo kwamba alikuja ili aishuhudie kweli, na ndicho tunachokifanya. Ndio maana huwa namwambia Yesu, nisaidie nitunze ushuhuda wa Yesu Kristo, maana ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Glory be to God. Nisaidie nitunze ushuhuda wako Yesu Kristo, niweze kuunena kwa ujasiri, niweze kuutambulisha kwa ujasiri. Sihitaji kitu kingine, ninachohitaji ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Ndio maana Petro akamwambia yule kiwete, fedha na dhahabu mimi sina, lakini nilicho nacho ninakupa kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. Kwa ushuhuda wa Yesu Kristo. Watoto wangu, tunahitaji kurejesha zama za mitume, tunahitaji kurejesha zama za uamsho, kwamba nilicho nacho sina maji wala sina chakula wala sina mafuta wala sina fedha, nilicho nacho, haleluya, ndicho nikupacho kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. Glory be to God. Mambo hayo hayakufanywa na Yesu, yalifanywa na wanafunzi wa Yesu. Wewe una tofauti gani na Petro? Mimi nina tofauti gani na Petro? Lakini leo hii moto umepoa. Oh, Roho Mtakatifu aamshe tena moto wa kweli ya Mungu ndani yetu. Glory be to God. Haiwezekani ujue kweli ya Mungu alafu unakaa hapana, hapana. Unamjua mtu ni mgonjwa eti mpaka umuite mchungaji. Wewe mwanafunzi gani wa Yesu? Wewe mwanafunzi gani wa Yesu? Mchungaji atakuja baadaye. Kwanza nenda mwambie sina kitu mkononi mwangu, lakini nilicho nacho ninakupa kwa jina Kristo, ule ugonjwa uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo, ufunguliwe na Mungu aliye hai. Glory be to God. Mamlaka na heshima ya kweli ya Mungu lazima tuirejeshe, lazima tuirejeshe. Mimi sitishiki na uongo wowote huku duniani. Najua uongo ni wa kitambo tu, lakini neno lake ni kweli. Jesus, nipe kutunza ushuhuda wa Bwana wangu Yesu Kristo. Nipe ujasiri wa kunena ushuhuda wa Bwana wangu Yesu Kristo. Glory be to God. Ndio maana ukisoma haya maandiko, ngoja nikusomee kwenye Marko au fungua Mathayo, ngoja nikusomee ya Mathayo. Mathayo 22. Mathayo 22 mstari ule wa 16. Anasema namna hii. Nianzie wa 15. Ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherode, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa, sikiliza hayo maneno, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli. Jambo la kwanza, wewe ni mtu wa kweli. Jambo la pili, na njia ya Mungu waifundisha kwa kweli. Jambo la pili. Jambo la tatu, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura ya mtu. Hawa ni Maherode na Mafarisayo waliokuwa wanafundisha Torati, wanafundisha neno la Mungu. Wamemwendea Yesu ili wapate kumtega kwa maneno, Alafu wanampa sifa. Sifa wanazompa Yesu kwa maneno mengine, wao hawana hizo sifa. Takueleza baadaye. Wanamwambia Yesu, wewe ni mtu wa kweli, na wanachosema ni kweli kabisa, hawampambi. Wanamwambia wewe ni mtu wa kweli na unaifundisha njia ya Mungu, njia ya Mungu kwa kweli. Na unapofundisha huangalii cheo cha mtu wala sura ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaifundisha njia ya Mungu katika kweli. Maana yake ni? Maana yake wao walikuwa sio watu wa kweli. Sasa wamekutana na mtu wa kweli. Wao walikuwa wanaifundisha njia ya Mungu, lakini sio katika kweli. Wao walikuwa katika kufundisha kwao, akiangalia cheo cha mtu namna hii anabadilisha mahubiri. Akiangalia sura ya mtu namna hii anabadilisha mahubiri. Ndio maana Yesu akafika mahali akawaambia, mnaniabudu bure, mioyo yenu iko mbali na mimi. Mnaniabudu kwa vinywa vyenu tu, kwa sababu mnafundisha maagizo, mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, hamuifundishi kweli ya Mungu. Na ndugu zangu, ndipo tulipofika nyakati za leo. Tuna watu ambao si watu wa kweli, si watu wa kweli, ni waongo, ni wazushi, wana maslahi ya kwao, hiyo moja. Lakini tuna watu ambao wanafundisha njia ya Mungu, lakini hawaifundishi katika kweli, hawatuelezi kweli ya Mungu, wanaeleza mambo yao, wanaeleza vitu vyao, ili tusifahamu kweli ya Mungu tukawa huru. Lakini jambo la tatu, wakifundisha wanaangalia sura za watu, wanaangalia vyeo vya watu, alafu nasema lakini yule kwa cheo chake siwezi kuhubiri neno hili, yule pale sura yake nikihubiri hivi ataniangaliaje? Come on, nataka nikwambie neno la Mungu lina mamlaka, lina mamlaka kwa wanadamu wote. Likisema mguu upande, hakuna mwenye cheo wala hakuna mwenye sura sijui nzuri, wote tunaweka mguu upande. Likisema hakuna kuzini, wote tunakwenda hakuna kuzini. Likisema hakuna kusema uongo, hatuangalii cheo cha mtu wala hatuangalii nafasi ya mtu. Ni neno linalokata kama upanga ukatao kuwili. Hauangalii sura ya mtu wala hauangalii cheo cha mtu. Ndugu zangu, imefika mahali lazima tuihubiri injili ya kweli, lazima tuinene neno la Mungu kama lilivyo na si vinginevyo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akawa anasema mahali fulani, Usiingilie mambo ya wakubwa, usiingilie. Unahubiri unagusa wakubwa. Nani aliye mkubwa zaidi ya Yesu Kristo? Tunapokaa namna hii, uwe askofu, uwe mchungaji kama mimi, uwe nabii, wote sisi ni watoto katika Yesu Kristo. Neno lake likija, wote tunalala flat namna hii. Anasema Bwana, wewe ni mtu wa kweli, waifundisha njia ya Mungu katika kweli. Maana yake wote wanaoifundisha njia ya Mungu, lakini uongo mwingi, uongo mwingi, ndizo zama tulizo nazo. Yesu anasema mimi ndimi kweli, ndimi kweli. Unataka kuijua kweli, usiitafute kwa mtu mwingine awaye yote, tafuta kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati tulizo nazo ndugu zangu, kweli ya Mungu ni adimu, ni adimu, kwa sababu tuna watu wasio wa kweli, tuna watu ambao wanaifundisha njia ya Mungu kwa uongo, kwa maslahi yao, lakini tuna watu ambao wanatazama leo kaja nani kanisani, mahubiri yanabadilika namna hii. Leo mahubiri yanabadilika namna hii. Hakuna, hakuna. Madhabahu ya Mungu lazima iwahudumie wenye cheo na iwahudumie wasiokuwa na cheo, waliosoma na ambao hawajasoma. Ndio maana Paulo anasema injili ya Mungu sionei haya, kwa sababu ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu, ni uwezo wa Mungu unaomrekebisha aliyesoma na asiyesoma, mwenye fedha na asiyekuwa na fedha, aliye nacho na asiye nacho. Ni neno ambalo linakata cross. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amejaa neema na kweli. Sasa vifungo tulivyo navyo watu leo katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika ndoa zetu, maradhi tulionayo, chanzo chake ni kutokuijua kweli. Chanzo chake ni kutokuijua kweli. Chanzo chake ni kutokuijua kweli. Na dawa yake sio mchungaji, dawa yake sio mtume au nabii, dawa yake ni kuijua kweli. Ndio maana Yesu anasema nimekuja niishuhudie kweli ili vifungo viachie. Ili vifungo viachie. Ndio maana watu sasa badala ya kuitafuta kweli ya Mungu, watu wanatafuta kutufahamu sisi wachungaji. Wanatafuta kuwajua mitume sana kuliko kweli ya Mungu. Wanatafuta kuwajua maaskofu sana kuliko kweli ya Mungu. Mimi nakwambia kama Yesu alikuja kuishuhudia kweli, unahitaji kuitafuta kweli ya Mungu kuliko nabii unayemtafuta. Unahitaji kuitafuta kweli ya Mungu kwa Yesu Kristo kuliko unavyomtafuta mchungaji wako. Maana kitakachokuweka huru sio kuwa karibu na mchungaji wako, japo si vibaya. Kitakachokuweka huru ni kuifahamu kweli. Anasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ndio maana anasema kwenye Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamizwa. Wanaangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni information. Information ni nini? Information ndiyo kweli yenyewe, watu hawana, wanaangamizwa. Ndio maana Yesu akasema kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka wa 32, anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, Wayahudi waliomwamini, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa, napenda hiyo, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru katika biashara zenu, nayo kweli itawaweka huru katika ndoa zenu, nayo kweli itawaweka huru katika usichana wenu. Hamjaifahamu kweli, hamwezi kuwa huru kwenye biashara zenu. Hamjaifahamu kweli, hamwezi kuwa huru kwenye ndoa zenu. Hamjaifahamu kweli, hamwezi kuwa huru kwenye huduma zenu. Anawaambia ninyi mkikaa kwenye neno langu, mkikaa. Wewe leo unakaa kwenye neno la nani? Unakaa kwenye neno la nani? Unakaa kwenye neno la mchungaji wako zaidi kuliko neno la Yesu. Huwezi kutoka kwenye hivyo vifungo. Unakaa zaidi kwenye neno la mtume wako kuliko neno la Yesu Kristo. Neno la mtume sio kweli, lakini neno la Yesu ndiyo kweli itakayokuweka huru. Glory be to God.
Mmefanya nini? Hatua ya pili, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mwanafunzi ni mtu gani? Mwanafunzi ni mfuasi, ni mtu anayemfuata Yesu, ni mtu mwenye shauku na Yesu, ni mtu anayemtamani Yesu kila wakati, anayetaka kujifunza. Wewe leo sio mwanafunzi wa Yesu. Ukiitwa Bible study huji, Biblia yenyewe huijui, kuja kwenye ibada matatizo, utakuwaje mfuasi wa Yesu? Mfuasi wa Yesu ana shauku ya kumjua Bwana, ana shauku ya kuhudhuria ibada, ana shauku ya kuingia kwenye maombi. Huyo ni mfuasi. Anasema ukikaa kwenye neno utakuwa mwanafunzi, utakuwa mfuasi. Ukishatoka kwenye ufuasi, anasema utaifahamu kweli, nayo ile kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Bwana asifiwe. Yesu akaamua kumleta wakala wake kwa ajili ya kuishuhudia kweli alipokuwa anakwenda kwa Baba. Akamleta wakala, imagine, sio kwa ajili ya kitu kingine, kwa ajili ya kuishuhudia kweli. Anasema kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 26, anasema sisi anasema pale, anasema lakini atakapokuja huyo msaidizi nitakayempeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli. Ndugu zangu, sisi hatuwezi kukabiliana na wimbi la uongo ambalo liko ulimwenguni, hatuwezi. Utadanganyika, utaharibu ndoa yako. Utadanganyika, utaharibu utumishi wako. Utadanganyika. Ndio maana Yesu akamleta Roho wa kweli, ili afanye nini? Anasema atuongoze kwenye kweli yote. Glory be to God. Kwa nini atuongoze kwenye kweli yote? Kwa sababu tuko kwenye udanganyifu, tunadanganywa na kudanganyika. Nani wa kutusaidia? Roho Mtakatifu ndiye atatuongoza atutie kwenye kweli yote. Angalia sura ya Yohana sura ya 16 mstari wa 13. 16:13 anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuko kwenye mazingira ya udanganyifu, mazingira ya uharibifu, kinyume na kweli ya Mungu. Kwa maana Roho Mtakatifu hatanena kwa shauri lake yeye mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia, napenda hiyo watoto wangu, yote atakayoyasikia kwa Baba atatupasha habari. Anasema atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Wewe leo hii mambo yajayo unapashwa habari yake na nani? Nani anayekupasha habari ya mambo yajayo? Na huyo anayekupasha ameyasikia kwa nani? Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu hatanena yaliyo ya kwake, atatupasha habari ya mambo yajayo aliyoyasikia kutoka kwa Baba. Lakini huyo anayekupasha mambo yajayo anakutabiria ameyatoa wapi? Una uhakika gani kwamba hayo yametoka kwa Baba? Yesu anaweka confirmation kwa habari ya Roho Mtakatifu. Sio tu kwamba atatupa tu mambo yajayo, anatueleza kabisa hayo mambo anayotupa yametoka wapi. Anasema atakayoyasikia ndiyo atakuja kutupasha habari, na mambo yajayo hajasikia hawezi kutupasha habari. Nataka nikupe changamoto kwamba wewe mambo yajayo unayopashwa habari, nataka nikwambie matatizo yako sijui nini yajayo, mambo yajayo hayo unayajuaje kama anayekupasha hizo habari haneni kwa shauri lake? Maanake anasemaje pale? Roho Mtakatifu hatanena kwa shauri lake. Huyo anayekupasha wewe habari, una uhakika gani kwamba haneni kwa shauri lake? Hebu jitafakarisha. Unajua hata mimi ninapohubiri hapa, najua wewe una Roho Mtakatifu. Unaweza ukasikiliza namna hii na ukasema mchungaji ananena kwa shauri lake hapa kanena kwa shauri lake. Unaweza. Na unaweza ukasikia namna hii ukasema hili ni shauri la Mungu, mchungaji ananena aliyosikia kutoka kwa Bwana. Na ukishakuwa na huo uhakika, ninakwambia unachukua namna hii, unakuwa na usikivu mkubwa rohoni na unadaka namna hii. Ndio maana zama tulizo nazo Lazima uelewe huyo anayetaka kukwambia wewe kwamba unateseka hivyo, njoo nikueleze, kwa sababu njoo nikueleze, ameyatoa wapi? Biblia inasema Roho Mtakatifu anayasikia ndio aje atupashe habari na mambo yajayo, kwamba Yesu atarudi, tujiandae. Mambo anatupasha habari, anatupa maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko hatari, iko hatari, iko hatari ya watu wanaotupasha mambo yajayo tukawafanya kama miungu. Kesho, hebu baba mchungaji niambie, kesho kitatokea nini kwenye ndoa yangu? Unarudi naambiwa, unarudi. Umekaa kesho, baba mchungaji niambie, kesho kutwa unaonaje, nitafanikiwa kibiashara nini? Utafika mahali huyu ndio atakuwa Mungu wako. Nataka nikwambie, huyu ndio atakuwa Mungu wako. Yesu amemtoa Roho Mtakatifu kuishuhudia kweli, na yeye ndiyo atatupasha habari ya mambo yajayo. Kwa sababu gani? Anayasikia kutoka kwa Baba. Sasa watu wanaposhindwa kuifahamu kweli, pamoja na mambo mengine yote, wanapoteza hali ya kumwabudu Mungu. Mtu yeyote ambaye ameshindwa kuifahamu kweli, tazama kiwango chake cha kumwabudu Mungu. Tazama usikivu wa sauti ya Mungu ndani yake ni mdogo sana. Na usikivu wa sauti ya Mungu ndani yako ikiwa ndogo, unaweza umtukane mtu matusi na usisikie sawa. Kwa sababu tunaposema kumwabudu Mungu maana yake nini? Kumwabudu Mungu ni zaidi ya kuinua mikono namna hii. Kumwabudu Mungu ni zaidi ya kuimba. Kumwabudu Mungu ni pamoja na kuwa na usikivu wa sauti ya ndani, kwa kujua Mungu anataka nini na utekeleze. Sasa unaposhindwa kuijua kweli ya Mungu, hali ya kumwabudu Mungu inaondoka. Na ndio maana shetani ni mjanja, atakuhubiria vitu vingine vingine ili usiifahamu kweli ya Mungu. Unaposhindwa kuifahamu kweli ya Mungu, unapoteza hali ya kumwabudu Mungu. Na ukipoteza hali ya kumwabudu Mungu, nakwambia utaabudu wanadamu au utaabudu vitu. Tuko pamoja? Ukipoteza kujua kweli ya Mungu, unapoteza hali ya kumwabudu Mungu. Ukipoteza hali ya kumwabudu Mungu, utaanza kuabudu aidha binadamu kwa maana ya watumishi wa Mungu au vitu. Kama hauna hiko kitu, unajiona hauko salama. Lazima ubebe kitu fulani, lazima uende na kitu fulani, lazima ufanye kitu fulani. Ujue kweli ya Mungu umeipoteza na umeshakoma kumwabudu Mungu aliye hai. Na hicho ndicho shetani anachokitaka. Hata ukiambiwa utakatifu tena kwako hamna. Umeweka chuki ndani na unaona ni sawa. Umeweka mahasira ndani na unaona ni sawa. Huko hali ya kumwabudu Mungu imepotea. Lakini ukifika kanisani utanyanyua mikono namna hii na utaimba wimbo. Nataka nikwambie hivi, kumwabudu Mungu ni zaidi ya kunyanyua mikono, ni zaidi ya kuimba wimbo. Kumwabudu Mungu ni pamoja na kusikia sauti ya ndani kwa habari ya kweli yake. Lakini unapopoteza kweli ya Mungu, kitu kinatokea ni nini? Hali ya utakaso inapotea. Hali ya utakaso inapotea. Yesu anasemaje? Baba, kwenye Yohana 17:17, uwatakase kwa kweli yako, neno lako ndiyo kweli. Kweli isipohubiriwa, utakaso unapotea. Utakaso ukipotea, ni kanisa lakini wamejaa wazinzi tu. Ni kanisa kumejaa kusengenyana tu. Ni kanisa kumejaa wivu na husuda, kwa sababu kweli ya Mungu imefichwa, haipo. Kwa hiyo kama haipo, utakaso hamna. Kama utakaso hamna, Mungu anaabudiwa vipi? Ndio maana Petro anaandika kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22, anasema mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kufanya nini? Kwa kuitii kweli. Kweli isipohubiriwa tutatii kitu gani?
Hatuwezi kutii vitu vya ovyo ovyo. Tunachopaswa kuitii ni kweli ya Mungu. Ndio maana Yesu amekuja kuishuhudia ili tuitii kweli ya Mungu. Ndio maana tunasema ushoga hapana, lazima tuitii kweli ya Mungu. Usagaji hapana, lazima tujiweke chini ya mamlaka ya kweli ya Mungu ili tupate utakaso. Mungu hakutuitia uchafu ila tupate kutakaswa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka nimalizie pointi yangu ya tatu na ya mwisho. Yesu ni uzima. Pointi ya tatu. Tatizo la tatu ambalo Yesu aliliona kwamba watu walikuwa hawana uzima katika roho zao. Katika miili yao walikuwa wako vizuri, wako hai, lakini katika roho zao walikuwa wamekufa. Kama pale kwenye Waefeso sura ya 2 anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na dhambi zenu mlizoziendea hapo kwanza, kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo roho zimekufa, hamna tena mawasiliano na Mungu, hamna ushirika na Mungu. Kumbuka uhusiano wako na mkeo, uhusiano wako na mmeo, uhusiano wako na rafiki yako unategemea kiwango cha uhai ulionao kwenye roho yako. Kinategemea kiwango cha mahusiano ulionacho wewe na Mungu wako. Ndicho kitaditami mahusiano yako na wengine. Ukiona mahusiano ya mtu na mwingine ni mabovu, yaani hiyo ikupe picha kwamba mahusiano yake na Mungu sio. Kwa sababu unapokuwa hai kwenye roho yako, Mungu atakwambia tu, hii chuki hapana, imepitiliza. Atakwambia tu hii hali hapana, hapana. Kwa sababu nini? Ndani kuna uhai. Lakini Mungu anasemaje? Tumebaki na majina yaliyo hai, lakini nafsini mwetu tumefanya nini? Tumekufa. Tumekufa. Sasa kama roho yako haina uzima, utakuwa mume, lakini mume asiyetimiza majukumu au mapenzi ya Mungu. Utakuwa mke, lakini mke asiyetimiza mapenzi ya Mungu. Utakuwa mtumishi, mwimbaji, mtumishi, mhubiri asiyetimiza mapenzi ya Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana 6 mstari wa 33, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Ukila chakula hiki huwezi kutamani kuwa shoga, haiwezekani. Ukila chakula hiki huwezi kutamani kuwa mgomvi, haiwezekani. Ukila chakula hiki utakuwa mtu mwenye furaha na amani. Waliposikia hivyo, mstari wa 34, wakamwambia Bwana, utupe chakula hiki, utupe chakula hiki, wakati wanacho hapa, wanacho. Ndugu zangu, nataka nirudie tena maneno ya yule mtu aliyesema, without the way there is no going, without the truth there is no knowing, without the life there is no living. Yesu anasema, I am the way which thou must follow, the truth which thou must believe, and the life which thou must hope. I am the inviolable way, the infallible truth, and never-ending truth. Yeye ni kweli isiyokoma, ni kweli isiyoharibiwa, ni kweli isiyo na upotofu wowote. Yeye anataka tumfuate kama njia, tumfuate kama kweli, na tumfuate kama uzima. Kama uzima. Leo hii tuna madhabahu lakini hazina uzima. Tuna ndoa lakini zilizokufa hazina uzima. Tuna maisha ya mtu mmoja mmoja yaliyokufa hayana uzima. Tuna taifa lililokufa halina uzima. Yesu anasema nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele, so that you may have life to the fullest. Bwana Yesu asifiwe. Yesu arejeshe uhai kwenye maisha ya mtu mmoja mchana wa leo. Yesu arejeshe uhai kwenye nafsi ya mtu mmoja mchana wa leo. Yesu katika Roho Mtakatifu arejeshe uhai na uzima Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama kwa miguu yako. Mwamba, mwamba ni mwamba.